Yes, Ahmed Ally, baada ya ushindi dhidi ya Mtani, sasa tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Tumejipangaje? Wana Simba wanataka kufahamu.
Ya maandalizi rasmi ya kiufundi yanaanza leo baada ya mechi yetu ya Jumapili, baada ya kumnyoa mtani kwenye ligi kuu ya NBC jana Jumatatu, vijana akapata muda wa kupumzika, na hii leo Jumanne rasmi kikosi kinaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Athletic Club. Muda wa mchezo utakuwa ni saa 10 kamili jioni na itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 22. Tuliwaomba CAF kwamba tunahitaji mechi yetu safari hii iwe saa 10 kwa sababu tarehe 22 itakuwa ni siku ya sikukuu. Kwa hiyo tungependa kuona watu wengi zaidi wanakuja Benjamin Mkapa. Tungependa kuona unakuwa ni mtoko wa sikukuu ya Eid al-Fitri. Mtu wa kila rika aweze kuja, mzee aje, mtoto aje, mtu mzima aje. Kwa hiyo tukaomba mechi iwe mchana na kweli CAF wamekubali, mechi imekuwa saa 10. Kwa hiyo tunawaambia rasmi wana Simba kwamba safari hii mechi yetu dhidi ya Wydad itakuwa ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ya kuhusiana na hali ya majeruhi, tunao majeruhi wawili ambaye ni Aishi Manula anaumwa nyonga ambapo nyama za paja, pamoja na Sadio Kanouté ambao na wao hii leo watawasili kambini, ambapo madaktari watawafanyia vipimo wawili hao ili kuangalia progress ya majeraha yao, kwa sababu wamekaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo madaktari wakisha waangalia wakajiridhisha kwamba wanahitaji wanaweza kuendelea na mazoezi, basi wataendelea na mazoezi. Kama itaonekana vinginevyo, basi wataendelea kupatiwa matibabu. Lakini nyota wengine wote wamewasili kambini na tayari kwa ajili ya mazoezi. Mechi yetu dhidi ya Wydad itachezeshwa ama itaamriwa na teknolojia ya video kwa maana ya VAR. Tumepata hiyo communication kutoka CAF ya kwamba mechi itachezeshwa na VAR na waamuzi wawili, mmoja kutoka Misri na mwingine kutoka Senegal, ndio ambao watakaosimamia teknolojia hiyo ya VAR, na waamuzi hao wawili wanawasili kesho kwa ajili ya kufanya majaribio kadha wa kadha kuelekea katika mchezo huo. Na mchezo wetu dhidi ya Wydad utachezeshwa na waamuzi kutoka mataifa mbalimbali. Mwamuzi wa kati anaitwa Noh Bangora anatoka Senegal, akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Ado Desire, yeye anatoka Ivory Coast. Mwamuzi msaidizi namba 2 anaitwa Mankwete Ndiaye kutoka Senegal. Jopo lote la waamuzi pamoja na maafisa wengine wa mchezo wanataraji kuwasili siku ya kesho Jumatano kwa ajili ya mchezo huo. Na kwa upande wetu sisi Simba, kuelekea mechi yetu hii tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika tawi la wekundu wa Chalinze lililopo Chalinze mkoani Pwani. Safari hii tumeamua kuitoa hamasa na kuipeleka Dar es Salaam kwenda kusherehekea na wana Chalinze, kwenda kusherehekea na wana Pwani, kwenda kuipelekea Simba yao, kwenda kuwaita watu wa Pwani kuja Dar es Salaam, kuja kwenye mechi dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kuungana nasi kuelekea Chalinze, safari ni kesho asubuhi saa 3 asubuhi, tutaanzia Ubungo pale na itakuwa ni moja kwa moja kuelekea Chalinze, lakini tukipita na kusimama katika matawi mbalimbali ya wanasimba, tasimama Kibaha mjini, tasimama Mlandizi, tasimama Ruvu kwa ajili ya kuwasalimia wanasimba na kuwaambia wanasimba ya kwamba tokeni Mlandizi, njooni Benjamin Mkapa tarehe 22. Wydad Athletic Club wanataraji kuwasili siku ya kesho Jumatano majira ya saa 5 asubuhi. Watawasili na ndege yao maalum na wanakuja na msafara wa watu 50.